Inna Allaha la yumli lidhalim, yule dhalimu Mwenyezi Mungu humwachia hapa duniani, amdhulumu huyo ardhi, adhulumu yule mali yake, adhulumu mayatima urathi wao, adhulumu huyu cheo chake, amdhulumu yule haki yake. Kila aina ya dhulma, kila aina ya dhulma wanadamu leo wanazozifanya juu ya ardhi hii. Mtume alayhi salatu wasalam anasema inna Allaha la yumli lidhalim, Mwenyezi Mungu humwachia yule dhalim. Wewe ukamwona dhalim anaendelea, leo adhulumu, kesho adhulumu, siku nyingine adhulumu, mwaka huu adhulumu, mwaka ujao adhulumu, na kila pahali yeye ana dhulma yozifanya. Wewe usije ukajiuliza, huyu dhalim hivi Mwenyezi Mungu hajamuona? Amemwona kitambo kabla yako, Mwenyezi Mungu ashamuona, lakini ana siku yake Mwenyezi Mungu amemwekea. Hatta idha akhadhahu lam yuflit, siku Mwenyezi Mungu atakapomkamata hatakuwa na pahala pa kukimbia. Na siku kubwa aliyomwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yauma al-qiyama. Kwa hivyo huyu anaingia katika fungo la mu'tadin, yule dhalim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea na yeye fungu lake la adhabu. Kwa hivyo hizi dhulma zote zinazopita juu ya ulimwengu huu leo, sio ati kwamba Mwenyezi Mungu hazioni, wala sio ati kwamba Mwenyezi Mungu ashindwa kutekeleza amri anayotaka kuitekeleza juu ya madhalim, lakini anawaacha wale madhalimu wafanye kwa hikma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe aijua. Watu wanafanya dhulma za kila aina, za mauaji, za unyang'anyaji, za kuharibiana majina, za kutukanana, za kusengenya. Kusengenya nayo ni dhulma vile vile. Kusengenya, ghiba ni dhulma. Pale unapompaka Muislamu mwenzio matope na majina mabovu na sifa mbaya, unamfanyia dhulma kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wake mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa sawa na kula nyama ya mfu Muislamu aliyekufa, na malipo yake utakwenda kuyaona siku ya kiyama kwamba yalikuwa ni mambo makubwa kabisa. Duniani hapa wewe hujali, kama alivyosema mwanachuoni al-Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala, katika wanadamu ambao yuqatti'u wa yadhbahu fi a'rad al-muslimin, wale waislamu wanaokata na kuchinja heshima za waislamu, tena waislamu waliokufa na waislamu walio hai, wala yubali bima yaqul, wala hajali yale maneno anayosema.
نور على نور.